He could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer.
Mi sio mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Mr. T is a failed artist. When he failed, he exited to
Kweli ilianza kama jokes but hapa mambo imekuwa moto between Bahati and Pastor T. Na ni hii baada ya Pastor T kuona hizo video za Bahati. Sasa nataka guys, at the end of hii video tusikize venye Pastor T atasema, alafu hii video ikiisha Bahati ata respond kwake na hata kuna yale maneno ambayo na nyinyi mtaniletea hapo kwa comment section, ni nini ambacho unakubaliana Pastor T ama unakubaliana na Bahati Kenya. Hebu sikiza hii video alafu niambie. Ona.
Of our musicians, and my heart cries for them. Some of them, they are fame hungry, that a man can produce a song that looks like pornography so that men can talk. That is the appetite of fame. And I'll show it by this scripture. What that young man does not know, he could be opening a door of iniquity for his own children. He may not pay the price, but his children might be the one to suffer. So it is a serious matter. We don't live for ourselves. We don't live for grams. We live for Jesus. There are things you do, they may not affect you because you became a tool that the devil can use, but you have opened a legality in the spirit. Have you not realized that some women participate in prostitution, then they open a door of perversion to their daughters and sons? By the time you give birth to a child, he's now going toward LGBTQ. But when you look at your past, there are certain transactions you are participating in and they open a legality. So that spirit wants to recruit everyone. I saw that video. I saw it. I began to intercede for the brother. Because in his ignorance, he may not know. He will get a million views, but he may not know the repercussions in the realms of the spirit. Not just for a generation, for his own family. And what I can tell him, because of the revival that is coming upon Kenya, some of those staff, they will be judged highly. They will be judged highly. I stand under the anointing to tell you, God is jealous about this generation. I have seen, I have prophesied, and I can prophesy again. There are people who began things during COVID. Judgment came upon them. That hand of judgment is still upon this land. And I plead for mercy, because my joy is not when judgment lands on a man. I plead for mercy. I plead for mercy because I know his heart. Generational iniquity will touch that thing. There are things the devil will initiate you to do, but they don't just affect you. You might think you are just opening a bar. The next thing, all your children die of alcohol. You are just doing a wine and spirit business. You don't drink. You even tithe. By the time you are 50, 60, all your children are in rehab.
Asichukue situation sababu ina trend kutafuta trend. Unaelewa?
Sema trend ni yako.
Asi sababu ati anaona Bahati ana trend, anaongea tu kwa sababu you understand. Unajua mi sio mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Mi sio mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Unaelewa? Kuhusu yeye kutafuta trend na mimi sababu amenihubiri mara nyingi sana. Sio mara ya kwanza. Unajua ni jamaa alikuwa msanii akafail.
Yeah.
This is Mr. T is a failed artist. You understand? When he failed, he exited to preaching. Na mimi naheshimu sana sababu pengine siku moja mimi nitakuwa mhubiri. Lakini Pastor T ana namba yangu, angenipigia. Asitafute trend na mimi.
Siku moja utakuwa mhubiri.
Huwezi jua. You understand?
Kwa hivyo wasema Pastor T anatafuta au
Anatafuta trend na mimi na feel angenipigia. Gospel hakuna mtu ana namba yangu. Kuanzia Jemimah Thiong'o. Kuanzia ule msanii wa gospel ambao mimi natambua Sarah K ana namba yangu. Kwa hivyo ukitaka kuniongelesha unaweza ukanipigia. Usitafute trend na mimi.
Lakini
Sababu sitaki nimjibu. Unajua huyu namjua sana. T namjua sana.
Unamjua
Sana, yani zaidi ya nyinyi mnajua pastor, mimi namjua kama msanii.
Za ndani.
Unaelewa? Ana past yake, ana ujana wake.
Yeah.
Ahubiri.
Asitafute trend na mimi. Yaani nimemuongelesha kama mtu wa heshima. Ehe.
Lakini una feel aje pia?
Sijataka usitaje watoto wangu kwa upuzi kwa sababu unataka neno iingie.
Yeah.
Tumia Biblia. Umeunderstand?
Yeah.
Ule mtu ule Mungu peke yake ndio anajua kuhusu ni inaitwaje, kuhusu destiny ya watoto wangu.
Yeah.
Yeah.
Sio pastor.
Yeah.
Umeunderstand?
Kupata?
Sio pastor. Mi niko juu kwa sababu Mungu ameniweka juu. Ingekuwa ni tia naweka watu juu, singekuwa juu. Lakini niko juu. Yaani huu ni wakati wangu.
Shine baba.
Yaani ni wakati, yaani unajua Clemo, kuna vitu huwezi ukapinga.
Ukapinga.
Ni mimi niko juu, ni wakati wangu. Mungu ameniruhusu niwe juu na ndio judge. Sasa wewe usianze sababu unaona ina trend, ina trend. Ati sasa unaingililia. Mimi nina pastor wangu. Yeye sio pastor wangu. You understand?
We understand.
So it's very important. Asitafute trend na mimi. Yaani asitaki nimjibu.
All right.
Sababu mimi namjibu na Biblia. Hiyo hiyo.
Sasa bado Biblia iko.
Sana. Unajua nimekwambia mimi ni nani? Mimi sio mtumishi, mimi ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Na report kwa Mungu mwenyewe, nikikosea ananiadhibu mwenyewe.
Exactly.
You understand?
Yeah.
Yeah.
Wacha nikwambie kitu. Mungu ndo ameweka Khaligraph juu. Ameweka Timmy Tdat juu. Na ndio Mungu amekataa wasanii wengi wa gospel wasikue juu. Inamaanisha nini? Mungu anaamua nani anakuwa juu, nani asikue. Unaelewa? Sababu Mungu ndo anajua realness ya watu. Kwani wasanii wangapi hapo wanakuja hapa zimekataa? Wa gospel wenye wanajifanya wameokoka wazimekataa.
Yeah.
Lakini mimi nafanya kitu tu, umeniambia nimepost nani? Shalkido.
Yeah.
Inaongelewa ni neema. Unajua neema, huwezi bishana na neema. Mungu akikupa neema iko, Biblia inasema hivi. You understand? The gifts of the Lord ni irrevocable. Mungu akikubariki hivi na vipaji vyake, hakuna mtu anaweza you understand?
Yeah.
Sasa mimi ndo niko juu. Mr. T ni mtu alikuwa anaimba akitamani awe kama mimi, Mungu hakumwezesha. Mimi ndo Mungu ameniwezesha.
Wewe ndo uko.
Ndio mimi sasa, yani ndio mimi niko mtoto wa Mungu mwenyewe. Umeangalia umeingia kwa Instagram yangu hapo juu na imeandika nini?
Nasemaje?
Angalia kwa profile.
Angalia hapo faster faster.
Profile yangu.
Now,
Bahati Kenya, kabla tuende tusiendelee. Acha nikujibie huyu jamaa.
Huyu jamaa kwani mbona kama yeye
Sababu nimeona ameharibu, usitaje wewe preach kabisa nitaje, lakini usiguse watoto wa nani.
Hapo juu umeandika, umesema ni God's own child.
Yeah.
Asante sana. Aingie kwa profile. Atajua kwa nini nimeandika hivyo miaka yote. Na niko most followed musician. Sawa. Most subscribed musician.
In Kenya.
Alafu kweli kabisa. Lakini kabisa mimi ndio bado richest.
The richest artist Kenya.
Si ndio bado.
Kweli?
Bwana. Kwani uamini? Wacha niende nyumbani bwana. Uamini?
Usiende nyumbani. Tulia kwanza.
We need you, we need you, we need you.
Usiende nyumbani. So, tukiwa na Mr. T, si Mr. T peke yake, hata wasanii wenzako kuna baadhi wamelalamika.
Kama Mash Mwana pia, unamjua?
Mash Mwana kasirika sana.
Mwana kwanza watoe nyimbo zihiti. Au watoe nyimbo, au bado sio wasanii.
Wanasema jamani, mrudi kwa gospel. Benachi pale anataka kupasua simu, anasema akipatana na nyinyi ni viboko, wewe na Willy Paul.
Sasa wewe kafanye kesi na babangu Mungu.
Sawa, case closed.
Elewa. Kwa hivyo mimi mtu wote, mimi najua gospel, mtu mmoja ambaye mimi najua akinipigia sasa hivi nakata kila kitu.
Nani?
Sarah K.
Hey.
Na huyo bado hajanipigia.
Mbona yeye?
Huyo sababu najua anamtumikia Mungu babangu. Unajua mimi nimekwambia mimi mtoto wa Mungu.
Yeah.
Najua watu ambao wanatumikia babangu na watu ambao wanaigiza.
Wasema wengine?
Wanaigiza. Wewe unaona huyu pastor anajaribu kutrend na bibi wewe. Yaani preaching amekataa kushika watu na Biblia.
Wanasema hawa wengine wote
Anahubiri jina yangu.
Sarah K peke yake ndo akipigia simu uta
Yaani Sarah K ndo msanii ambaye sasa hivi najua. Kwa sasa hivi.
Hapana.
Kabisa.
Tuna wasanii bwana gospel.
Si ndio ni wasanii? Sio watumishi wa Mungu. Mimi naongelea watumishi.
Oh.
Wasanii hao.
Sasa wasanii ni usanii tu. Kama vile mimi naendeleza usanii huku kwingine, ipande ingine Pozea kwa usanii, ipande ingine Otile Brown na Bien wako usanii, si wote tuko usanii.
Yeah.
Ni vile sasa hao usanii yao wameweka kwa gospel.
Kuna video nataka hapa nikurudishe nyuma kidogo.
Bahati,
Ya maombi.
Ama maombi gani baba?
Ai.
Nikuombe.
Ana promise sasa ni mbele ya world. God sitaikuacha.
What do you have to say?
Ati no sooner than.
Hivi ndo nilidownload jana usiku kasema nionyeshe.
Kasema lazima leo
Leo lazima.
Kama ujui ni video ambayo hapo hiyo ya kwanza Bahati alikuwa anapokea tuzo. Hiyo hapo ilikuwa mwaka gani? Kupokea tuzo.
Hapo ni 2013 napokea hapana.
2013.
Hapo ni kama napokea Male Artist 2015 eh?
Hapo
2014 na 2014, 2014.
Kaambia God kabisa.
Sitaikuacha na sijaimwacha.
Unajua sometimes mama, Yeah.
Unajua shida ni moja. Nyinyi mnataka ni post social media ndio mjue sijamuacha. Kuna wasanii wanaomba hadi in tongues kwa social media na wanalewa. You understand? Kabisa.
So nasema matendo ndio muhimu.
Yaani kwani Mr. Tisi amekuanga huyu anaomba gospel na anavuta sigara? Si amekuwa akistruggle na sigara for the longest. Na anaimba kabisa gospel na anaomba kabisa na anavuta sigara.
Za ndani hizo.
You understand?
Yeah.
But you understand? Mimi ni sababu sitaki kosa kuwa real.
Yeah.
Umeelewa? When anyone is going through his season, let them go through their season. Don't be the judge.
Safi.
Umenielewa?
Nimekupata.
That's why mimi naona watu online wana create content. Au watu wote ni content creators bwana. Na sasa unaona hata sina shida na watu wa create content. Umeona sina shida na Mashmwana na Benachi. Au watu wote wanatafuta trend. Mimi ndio niko juu, ukinitaja unapata views. Lakini sasa team alianaharibu ni ana create content alafu anataja watoto wangu bwana.
Watu ndani.
Sasa bwana, that's why nimeirudisha back to the sender.
Hapo nimekosea.
Watoto wake ndio wataadhibika, sio wao.
Ulikuwa
My kids are the head and not the tail.
Amen.
They are blessed and not cursed.
Amen.
And the Bible says, every tongue that shall raise against me is cursed. Unaelewa?
Yes,
Bado neno liko.
Yani
Bado neno liko kwa
Bado neno liko.
yoyote ambayo inainuka. Biblia inasema na hiyo because I'm God's child.
Yeah.
Biblia inasema na ndimi yoyote ambayo inainuka inapingana imelaaniwa.
Najua kutetea huyu.
You understand? Kwa hivyo mtu wote ambaye huyu yani na alaaniwe kabisa na ataisha mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo.